Kama uko hapa mtu wa Faruku umeza mahindi. Kama uko hapa mtu wa Musalia umeze mate. Nataka kuweka hapa sijui ni nini, ngoja kidogo. Nataka kusema hapa maneno kuanzia chini mpaka juu. Chairman, unisamee kidogo. Kwa maana nimesikia Musalia amekuja hapa, ameongea maneno kwa Seth Panyako na mimi nataka nimpatie majibu. Si namna hiyo? Tuna mtu mwingine anaitwa Faruku, mtu haendi shule, hajasoma, amekuja hapa, nataka niambie nani ampee kiti ya kuja hapa Malava kwanza kuongea na sisi. Mmejua Faruku ni wapi? Kwao si ni nani?
So guys, nimeona huyu jamaa mshenzi, huyu mjamaa hajasoma, alikuwa PA wa president hata wakafukuza State House. Ati saa hii ati tena anakuja Malava ati anatusi Edwin Sifuna.
Na hiyo pesa mnachanga wanakula na malaya huko Nairobi. Sasa nyinyi watu hapa kwa, yani sasa surely nyinyi watu ya Malava mnafaa kuletewa ama mchukuliwe.
Mi nataka nikuambie Faruk, tumekupatia muda mchache sana kule Malava na kule Western Region. Next ukikuja ni pesa unatoa, hakuna kuongea sana. Hatutakuruhusu wewe ukuje utoe pesa na unatusi watoto wetu hapo. Wewe kuja toa pesa, rudi Turbo. Hii mambo yako ya kukuja pale Western unatoa pesa unatusi watoto wetu, hiyo ujinga tumekataa. Wewe kuja patia watu pesa waweke kwa paybill. Lakini mambo ya kukuja hapo kusema sijui ati yo wanapeana pesa wanaenda wewe ndio unawachangia hiyo pesa ama ni wananchi wenyewe?
Kwani nani? Kwani unafikiri mimi naogopa Faruk? Just a school class 2 dropout who's messing up the country.
Alijitokeza, alikuwa anaitwa anatembea, ametembea mpaka amechoka. Sasa mwingine anakuja kwa mkutano anasema mimi ni Sifuna. Sasa wewe utakuwaje Sifuna leo ukuwe rais kesho? Itawezekana? Huyu Wetangula amekomaa kuwa rais wetu wa taifa la Kenya baada ya William Ruto.
Tu pesa anazunguka zunguka naye wizi yeye akipatia patia watu wetu kule Western. Huyu mtu anaitwa Faruk Kibet. Nimesikia akitusi Edwin Sifuna. Faruk Kibet nimesikia akitusi Edwin Sifuna ati ile pesa sisi tunachangia Sifuna ati anakula na malaya Nairobi. Mimi nataka kuambia Faruk Kibet, hiyo pesa sisi ndio tunatoa, sio wewe.
Right guys, welcome back to our YouTube channel once again. So kama kuna mtu mwenye amekuwa tishio all of a sudden ni this guy Sifuna, especially kwa watu wa wenye wako State House nini nini, like kila mtu anaona tu this guy. Kwanza anaona especially venye wasee wamejitolea, wa raia wa kawaida wamejitolea, wanamchangia, wanampatia pesa. Hey, imekuwa ni tishio kina Faruk Kibet waamini, they are not believing. That's the reason why unaona everyone is attacking him left, right and center. And fortunately, imagine Faruk huko Western place yenye sasa huko akina Sifuna. The guy anaenda anaanza kusema oh, ati Sifuna anachangiwa pesa, anaanza kuspread now on women, and people are like, we sisi tunamchangia, we don't care whatever anafanya na hiyo pesa, we don't care, sisi tunamchangia, sisi tunampenda, that's the reason we don't care whether ana spend na nani. Na at the end of the day pia we have to ask ourselves, is it true anafanya hizi vitu? Kwa sababu Sifuna kuna time gani ya kuspend hata pia hizi vitu zingekuwa wangekuwa washatuonesha, Kwa sababu I'm very sure these people are wanangoja tu hivi Sifuna mess hivi kidogo watuletee hizo, wangekuwa wameshaleta video. People are attacking left, right and center, na hata wenyewe hawana evidence, wanaongea tu vitu zenye hazi make sense. So hii kitu imefanya Kenyans manze, especially the Gen Zs wamejam vibaya sana and they are attacking Faruk Kibet. Eh? Wanasema kijana ni wa class 3. Mi sina lawyer, sina ubaya. So listen to sub Kenyans reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to support this YouTube channel.
Kama huyu kijana anaitwa Faruk, huyu kijana anaitwa Faruk ajui hata kuandika concocted condedos. Nimesikia anasomea Sifuna, anasema ati Sifuna ile pesa tunasanya ati Sifuna atakula na malaya. Ndugu yangu koma.
Koma kabisa.
Wewe Faruk koma, kome ama sikome? Akome. Akome ama sikome? Akome. Faruk, lazima urespect Mr. Edwin Sifuna sirika yako. Sababu gani? Faruk ni mzee na anaongea anasomea Sifuna, kuna pesa yake ametoa. Na sisi tunataka Sifuna kuja hata hapa tumchangie. Kweli ama si kweli?
Sisi ndio tunatoa, sio watu wa kwenu wanatoa, sio watu wa Uasin Gishu wanatoa, ni sisi ndio tunatoa hiyo pesa. Na sisi hatuja complain.
Sisi tunachangia Sifuna pesa afanyie ile kitu anataka. Hii haikuhusu. Wewe Farouk Kibet, ujua wewe ni mtu wa standard 3. Na ule mtu na address anaitwa Edwin Sifuna ni wakili. Wakili. A lawyer from the University of Nairobi. Wewe Farouk Kibet, cheza level yako. Zunguka huko Western ukigawagawa hiyo pesa unagawa. Wachana na Edwin Sifuna. Na Edwin Sifuna unasema ati Edwin Sifuna anakula pesa na malaya Nairobi. Wewe ni bibi Edwin Sifuna. Bibi Edwin Sifuna hajalalamika, wewe ndio unalalamika. Wewe mwanaume unalalamika ati mwanaume mwenzako anatafuta malaya. Mwanaume unalalamika ati mwanaume mwenzako anatafuta malaya. Na bibi Edwin Sifuna hajalalamika. Sasa wewe ndio umekuwa bibi Edwin Sifuna, wewe Farouk Kibet. Wewe ndio bibi Edwin.
Na wewe unaongelesha jamii ya Mulembe kama nani? Nani amekupatia majukumu ya kuongea on behalf of Luhya Nation? Wewe toka, rudi kule Turbo, jaribu kutafuta kura yako ya ubunge huko, kwa sababu huko penye huko nimeona sasa ni mbio itakutoa, kwa sababu huwezi kuja uvuke mipaka. Umeleta pesa, na mimi nataka niambie hao watu wa Malava, huyu jamaa ameishi huko miaka mingi. Kama yeye ndiye alirudi kwa boma ya Injendi, mseme huyu jamaa ameishi huko miaka tangu Injendi akufe mpaka wa leo. Kazi ni kutusi wakina Sifuna, ati ndiye anawapangia siasa ya huko Malava. Ati ndiye anawapangia siasa ya huko. Anakuja anatusi Sifuna, mnapiga makofi. Anatusi Natembeya, mnapiga makofi. Next round akikuja mwambie we tupe pesa uende. Bure ita
Kibet. Farouk Taigut Kibet, wewe si mjanja na wewe si mwerevu, na William Ruto anajaribu sana kutumia kila kitu yenye anaweza agawanyishe Wakenya, Wakenya waache kuongelelea mashida zao na matatizo zao, waanze kuongea kabila hii dhidi ya kabila ile. Wakenya waache kuona zile mashida wanapitia na hizi mashida wamele.
He's not a small man. He is a co-president in this country. Farouk Kibet runs the government. Everybody reports to him. The Inspector General of Police, the head of public service, cabinet ministers. So there is no way I would have allowed Farouk Kibet to give instructions to me. Farouk Kibet was trying to run my office, make appointments for people to come and see me. And initially, I thought it's okay, maybe that's how William Ruto wants us to work. Until I learned that Farouk Kibet was collecting money from people to come and see me, and I have nothing to give them in return. And I went and I told the president.
Kama kuna swali yenye mimi najiulizanga each and every particular day. Kuna watu wenye wako hapa kwa hii government yetu na hata tujui wanafanyanga kazi gani. Sasa mtu kama Farouk Kibet, kwa sababu mimi sijai kuona ati kazi ya Farouk Kibet yenye sasa ati sasa anafanyanga. Niko naona tu ni hivyo tu kuzunguka na watu wanamuogopa. Hata mimi namuogopa, si ati nini. Is one of the most feared past people in Kenya. Na according to people watu wanasemanga that ni mtu mwenye alikuwa tu dropout wa shule. Na unajua of course kitu yenye nasema na watu wengi kuna kaukweli tu mahali. I'm very sure that there is kuna kaukweli mahali about hiyo class 3 dropout. Na hii serikali ya Ruto pia yuko na ma dropout wengi. Lakini anyways ni sawa, it's life and we have to accept it the way yeah, they are smart. Either way, hata kama they are class 6 ama class 3 dropout, the fact that they are on top there actually means that they are smart. Huwezi kuwa tu uko juu na you're not smart. So you have to be smart pia. Either way, but wachane na Sifuna. Sifuna wacha sisi tuendelee kumchangia, akitaka lewe, akitaka afanye nini, akitaka afanye nini, wacha endelee na mambo yake. Hatutaki vita, sisi tuna kampenia tu. We don't even have a problem. We just supporting our boy. Either way, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe. Don't forget to support this YouTube channel. See you in the next video. Goodbye.